Mtazamaji wa Global TV Online, katika uzinduzi huu wa kitabu cha How to Sell Yourself in One Minute, miongoni mwa wahudhuriaji ambao wamehudhuria hafla hii ni speaker kijana mdogo kabisa MC Mbulo, ambaye yeye ni mzungumzaji kwenye matamasha mbalimbali ikiwemo ya watoto, lakini pia hata matamasha ya watu wazima, na yeye anafanya kazi hiyo. Ujambo?
Sijambo.
Majina yako kwa mtu ambaye anakutazama, alafu tuambie kile ambacho unafanya katika maisha yako ya kila siku.
Kwa majina naitwa Mbulo John Mathew Nyawanda.
Mbulo, wewe ni mzungumzaji, ehe. Hebu tuambie matukio gani ambayo wewe unazungumza sana na umeshazungumza matukio mangapi mpaka sasa hivi?
Nimeshazungumza matukio mengi na nimezungumza sehemu nyingi mbalimbali.
Na mambo gani ambayo unapenda kuyazungumzia hasa? Unapenda kuzungumzia michezo, unapenda kuzungumzia siasa au mnazungumzia mambo gani?
Nazungumzia vitu vyote lakini ni nje ya michezo.
Mara ya mwisho ulikuwa umezungumza wapi? Mara ya mwisho tuambie ulizungumza kuhusu nini?
Mara ya mwisho nilizungumza pale Genius Talk Bagamoyo.
Sawa.
Nilizungumzia kuhusu watoto.
Kwamba watoto wamefanyaje?
Watoto tunatakiwa tujifunze kuwaheshimu wazazi. Tujifunze kuwa na tabia njema kwa wazazi.
Okay, sawa. Bana, huyu ni mzungumzaji ambaye mimi naamini naiona future yake kubwa sana mbele katika career hii ya uzungumzaji, na yeye amefika hapa katika uzinduzi wa kitabu hiki. Basi tumpe nafasi aweze kuingia ndani na aweze kukiona hicho kitabu, na bila shaka atapata nafasi ya kuweza kukipitia na yeye pia aweze kupata nafasi ya kuweza kujiuza kwa dakika moja. Basi sisi tunakutakia hafla njema huko ndani.
Asante.
Asante sana. Basi mtazamaji, endelea kutazama Global TV Online na tutakujuza mengi, lakini pia nataka kabla tujazungumza mbali zaidi na mtu mwingine tuzungumze na baba. Baba wa kijana huyu ambaye nimetoka kuzungumza naye. Bwana MC Nyawanda, habari?
Nashukuru Mungu.
Nimetoka kuzungumza na kijana wako. Ilikuwaje ukaamua kuchochea hicho kipawa cha uzungumzaji kwa kijana wako?
Kwanza kabisa mimi niseme kipawa kilianza kuonekana tangu mapema. Nyota njema inaweza ikaonekana asubuhi. Kwa baada ya kuona kana kwamba kijana anawiwa na anatamani kufanya vile vitu ambavyo ninafanya, nikaona kana kwamba hii kwangu ni fursa. Sikutamani kupoteza hata dakika moja. Nilikuta kijana ana munkari wa vile vitu ambavyo ninavifanya mimi.
Okay.
By the way, naweza nikasema kwamba hata mimi nilikuwa nafanya hivi hivi mdogo, lakini inawezekana sikupata mtu wa kunichochea kuweza kusogea pale. Kwa baada ya kuona hali kama hiyo, mimi nikaona ni njia sahihi ya kuweza kusukuma na kuweza kuchochea hicho kilichoko ndani yake ambacho ni kipaji hicho, basi kiweze kuwasaidia na watu wengine.
Okay.
Naam.
Mara ya kwanza ulivyogundua, maana watoto wana tabia ya kufanya vitu kwa uficho. Inawezekana anapenda hicho kitu lakini anakifanya kwa uficho. Ulimgundua kwa kumvizia kwamba umeshtukiza tu yuko anafanya hiyo kitu au ilikuwaje?
Kimsingi inashangaza kidogo. Nilitoka sikio kazini na kweli kama unavyosema ilikuwa ni kwa uficho. Mimi nimetoka kazini lakini nimefika nikawa nimesimama nje kidogo. Lakini huko ndani nikakuta mtu ananiigizia, yani anaigiza ile kitu ninachofanya. Akasema wageni waliko mabibi na bwana njooni ukumbini, sio gani. Sasa mimi nilikuwa namwangalia. Baadaye mdada wetu wa nyumbani akamwambia baba atakuchapa. Baba atakuchapa, usige sauti ya baba na usifanye hivyo. Basi katika ile hali mimi nilivyotokeza, nilimsifia sana, umefanya vizuri, nikamnunulia na zawadi, nikamwambia yes, umefanya kitu kikubwa kabisa. Kwa badala ya kuficho sasa nikaanza sasa afanye wazi wazi, na alivyoona kana kwamba mimi nimeridhia, kwa sababu mimi nilivyoingia ndani nikakuta mtoto ana wasiwasi hivi. Yani kumbe alikuwa ameshaambia mwanzo baba atakupiga.
Kwamba baba atakupiga.
Kwa hiyo basi akaanza kufanya kwa uwazi na kiukweli akawa anafanya kidogo kidogo, lakini nikawa naona anakuwa, anakuja.
Okay.
Naam.
Bana, sisi tukushukuru na kutakia uzinduzi mwema wa kitabu cha How to Sell Yourself in One Minute.
Naam, asante sana.
Asante sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.